Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kufuatia kifo cha yule kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni na kifo chake kuleta zogozogo nchini, tulipata kuona mataifa makubwa na taasisi kubwa kubwa zikitoa matamko yao kufuatia kifo hicho. Lakini tukiachana na hayo, leo muda huu tunakusogezea kauli ya Rostam Aziz aliyoitoa kufuatia kifo cha kiongozi huyo. Bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja tukasikilize kauli ya Rostam Aziz na alichokizungumza kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema, kifo kilichotokea siku za hivi karibuni, ambapo inadaiwa ya kwamba kiongozi huyo alitekwa na watu wasiojulikana na kisha baadaye kuuawa ama kupotezwa uhai wake. Mfanyabiashara maarufu na mwanasiasa wa zamani Rostam Aziz ameungana na Watanzania kulaani vikali tukio la kutekwa na kuuawa kwa kiongozi wa Chadema Mohamed Ali Kibao. Katika taarifa yake ya Septemba 9, 2024, Rostam ameomboleza kifo hicho akisema kuwa mauaji hayo ni tishio kwa misingi ya amani na umoja wa taifa. Akieleza masikitiko yake, Rostam alisema kifo cha Mohamed Kibao ni pigo kubwa kwa harakati za kidemokrasia nchini. Hatuwezi kuruhusu matukio kama haya yaendelee kuvuruga amani ya nchi yetu. Katika taarifa hiyo, Rostam pia alisifu hatua za haraka zilizochukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kulaani na kuagiza uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo, huku akiitaka serikali kuhakikisha haki inatendeka na wahalifu wanachukuliwa hatua kali, akisisitiza umuhimu wa taifa kuepuka kuingia katika hali ya vurugu na giza. Ni muhimu sasa zaidi ya wakati wowote kuungana pamoja kama taifa na kukataa kurudishwa katika zama za giza ambapo maisha ya binadamu yalikuwa hayana thamani. Hatutaki kurudia makosa ya nyuma, ameeleza Rostam. Rostam Aziz aliyewahi kuwa mbunge wa Igunga kwa tiketi ya CCM amekuwa na ushawishi mkubwa katika nyanja za biashara na siasa nchini, akiwa amejikita zaidi katika sekta ya nishati, mawasiliano na kilimo. Rostam pia amekuwa akijitokeza mara kwa mara kutoa maoni yake juu ya masuala ya kitaifa. Katika tamko lake, Rostam Aziz ameonyesha dhamira ya kushirikiana na Watanzania wote kudumisha amani, utulivu na utawala bora, huku akishirikiana na serikali katika kulinda haki za raia. Katika barua kutoka ofisini kwake, Rostam Aziz aliandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Rostam Aziz's Private Office. Rostam alaani mauaji ya kiongozi wa kisiasa. Katika siku za karibuni, nchi yetu imeshuhudia kujirudia tena kwa matukio ya kikatili ambayo yamehusisha kuripotiwa kwa vitendo vya utekaji, utesaji na jana tukashuhudia tukio baya zaidi la mauaji ya kiongozi wa Chadema ndugu Mohamed Ali Kibao. Naungana na Watanzania wema wote kutoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na viongozi na wanachama wa Chadema kwa msiba huo wenye kuhuzunisha sana. Nimetiwa moyo sana na taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo alieleza kusikitishwa kwake na mauaji hayo na kutoa pole kwa wafiwa na wakati huo huo kuagiza uchunguzi wa haraka wa tukio hilo na mengine kama hayo. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu, bali alitoa ujumbe mzito Kwa kusema kuwa nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Namuunga mkono rais wetu ambaye kwa nafasi yake ndiye mfariji mkuu wa taifa, Comforter in Chief CIC, kwa kujitokeza na kuwafariji wafiwa na Watanzania na kuwatangazia hatua za mara moja ambazo amezichukua ili kukomesha ukatili huu. Rais wetu siku zote ametuthibitishia kwa maneno na vitendo kuwa kamwe hakubaliani na matendo ya aina yoyote ya kuumizana ama kutotenda haki. Amejipambanua kuwa ni muumini thabiti wa haki kamili za kila binadamu. Nikiwa raia wa Tanzania ambaye nimeitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali za uongozi na ambaye nililelewa katika taifa linalothamini tunu za utu na thamani ya ubinadamu wetu chini ya misingi ya uhuru na haki, na waomba Watanzania wenzangu sote tuungane kukataa kurudishwa kwenye zama za giza ambapo utu wa maisha ya mtu vilionekana havina thamani. Naomba sote tuungane na rais wetu kuhakikisha vitendo vya kishetani vya aina hii vinakomeshwa na havirejei tena katika nchi yetu. Sote tusimame pamoja kuona taifa letu linarudi katika misingi yake ya utu, uhuru na haki iliyojengwa na waasisi wake. Hayo ni maneno ya Rostam Aziz ambayo yametolewa kutoka katika ofisi yake, pamoja maneno hayo yakiambatana na sahihi yake, na maneno hayo yameandaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024. Sasa mtazamaji wangu, hicho ndicho ambacho Rostam Aziz amekizungumza baada ya kuibuka kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema ambacho kifo hicho kimeweza kutikisa taifa la Tanzania. Na baada ya Rostam Aziz kuzungumza hayo, wako wengi ambao wamempongeza kwa hicho ambacho amekifanya. Mtazamaji wangu, unao nafasi sasa ya kutupatia maoni yako hapo chini kwenye upande wa maoni.